Unafanya nini sasa hivi Collo?
Leo nimeamkia kutoka kwa celebration ya birthday yangu. Jana usiku ilikuwa birthday yangu. Yeah man. So
Happy birthday.
asante, asante.
Kwa hiyo umesherekea wapi?
Jana tulianza siku fiti, nikakata keki ya kwanza asubuhi kuamkia, alafu nikakata tena keki nyingine ya pili tukiwa na dota wangu, nikakaa na dada zangu kidogo, alafu usiku timu yangu, team Collo, akani organizia kitu kaa kisession, yani kuchill out, yani kucelebrate birthday yangu na wenzangu wengine tofauti kutoka kwa industry kama vile DJ Exclusive ambaye tulisoma na yeye nikiwa primary school. Kulikuwa na maartist kama kina UB wenye tume grow up nao kutoka utotoni. UB kutoka ile clique yetu ilikuwa inaitwa KGB. Pali Klepto pia ilikuwa part of that. Yeah man. So we went out after that, we were hanging out in a mansion. After that we just went to the club, had drinks and danced, and yeah man, today's a new day.
So umemtaja dauta wako na mtoto huyo peke yake ama una wengine vile vile?
Ni huo mmoja.
Okay, ana umri gani?
12 sasa.
Oh yeah.
Preteen.
Mkubwa mkubwa. Sawa. So unaingia studio mzee?
Well, tumekuwa studio pamoja na timu yangu. Tumekuwa tukicelebrate Collo at 20. Kwa hiyo kuna production ya yenye tuna work on towards kufanya documentary pia hivi kuhusu East Africa Mashariki na Afrobeats, kuhusikana na hip hop ikiturn 50 this year as a rap artist, kama king wa rap kutoka Kenya. Kuna hiyo celebration ya hizo miaka 20 Mwenyezi Mungu amenipatia nafasi kwa sekta ya muziki. Kwa hivyo timu yangu tumekuwa studio tunatengeneza hiyo production ya kuweza ku tell that story, yani vifiti. So kuna mziki ambao tunatengeneza, tuna hope ku release very soon. Kuna concerts tunapanga for next year, but kuna shows ambazo ni kama build up activities tukielekea towards your vision.
Sasa hivi muziki wako unaorekodi, muziki mpya, ni yule yule Collo ki content wise na topics tunazoziongelea zimebadilika sana ama Collo yule yule mnyama the beast tunayemfahamu?
Sasa ni kanzu mpya, Sheikh ni yule yule. Yani ule beast sasa ndo niko beast mode, yani design fulani, lakini sasa si unajua experience pia inakuwezesha ku content yako inabadilika. Kwa sasa si about entertainment pekee, kuna pia ile aspect ya influence. Kwa hivyo tunai approach differently, unaona?
Yeah.
But ile unyama bado upo,
Kisu bado kikali.
bado kisu kikali.
Nikiangalia content zako kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye page yako ya Instagram, nikawa nahisi labda pengine na wewe pia mwelekeo unaoelekea ni kama wa Bamboo, kwamba utaingia church, utakuwa pastor, au ni maisha tu ya kawaida kama muumini mwingine?
Sijui sana kuhusu Bamboo. Kenye nachojua zaidi ni ya kwamba alimkubali Yesu Kristo kama mkombozi wake, na mi pia nilimkubali Yesu.
Yeah.
Na kwa hiyo kila mtu ako na calling yake. Kama yeye ako kwenye sanctuary na yeye ako kwa ofisi ya pastor, haya hapo kazi kwake. So kuna wale ambao wanaenda kwenye evangelism, kuna wale ambao ni apostles, kuna wale ni prophetic, kuna wale ambao wana hizo gifts zote, unaona? Kwa hivyo sehemu pani tunatumwa ni tofauti, unaona?
Wewe path yako ni ipi katika hizo ulizozitaja?
Street evangelist kimziki.
Okay. Perfect kabisa. Nafahamu Nyashinski yuko active sana, wewe vile vile kiasi chake. Roba yuko wapi yeye?
Roba ana run, yeye ndo the founder wa Klepto. Kwa sahii ana run kampuni ya inaitwa Romoma Technology.
Romoma Technologies, Romoma, Romoma.
Hapo hapo Nairobi.
Well, in international wako na branches Malindi, Nairobi, US, but anafanya yeye ndo publishing administrator wa mziki zetu. Yeye aliventure into concern yake sana sana ni how people consume music.
Kwa kiasi fulani Klepto iko active, kwa maana kama familia mna vitu mnavifanya labda chini kwa chini.
Si cha kwanza ni brotherhood. Yeah, we knew each other before music, so for us we're going beyond music to be able to just enjoy doing what we love doing.
Kuna matarajio, kuna ishara zozote in the near future kumsikia Collo na Nyashinski kwenye ngoma moja?
Mbona tunamsahau Roba?
Roba naona yeye amekuwa tech zaidi, unaona amekuwa corporate zaidi na okay, labda na yeye pia.
Yeah. Well, you never know. Si upatanga nafasi juu hata tukiwa pamoja tukipata chance ya kukutana, kama ideas ziko tunaandika, lakini sana sana hatuandiki tu necessarily juu ya kurelease mziki ati kuuza ama kitu chochote, lakini ni more of the brotherhood. So yeah, we do have a couple of projects that is worked on, but about the release, I'm not really sure for now whether I can disclose any information, but I mean, kuna room for so much.
Yeah. Absolutely. Kinachoendelea Kenya na kinachoendelea Tanzania, I think ni kile kile, kinafanana kwamba sisi huku Tanzania ni ngumu sana kuwafahamu rappers wapya ukimtoa Khaligraph, lakini ukilinganisha na zamani ilivyokuwa ninyi kina Abbas, kina Bamboo na wengine wengi wa kongwe, bado tunaendelea kuwakumbuka wale wale. Ni ngumu sana kuweza kusikia wasanii wapya kutoka Kenya wa rap, lakini pia wa Kenya vile vile wanasema huku Tanzania wanawataja wale wale tu, Professor J, Mwana FA, AY na wengine, sio? Unadhani nini kimetokea katika muziki wetu wa hip hop East Africa mpaka ngumu kuweza kupata wasanii wa hip hop ambao wanaweza kuwa na uzito, heavyweights kama mlivyokuwa ninyi?
Hiyo ni swali kali. We, umepangaje? Hiyo swali nalipenda sana. Sasa generations ni tofauti, na kila generation ina role yake na responsibility. Ikifika kwa hip hop, kuna responsibility for especially the men as well as the ladies. So kama hip hop ni culture love, tukizingatia vitu ambazo zenye tunafaa kuwa tukitumia the culture for as a community of East Africa, tunafaa tujiulize tumefika wapi. Kuna wale walianza wakafungua milango, kuna ambayo bado wanafaa kupitia milango zingine. It boils back to unity and working in one spirit. Tumetoka mbali sana, zile relationships ambazo wale ma OGs wetu walikuwa nazo, kama vile kina, hata nimemtaja kina Mr. Two, Kalapina, Cheese and Brain, kina P Funk, the producers and the guys who are pioneers of that generation. They had their OGs. And I like what is currently happening, especially with Khaligraph Jones na venye ame ignite your conversation, because it's good for hip hop. You see?
Yeah.
So naona especially for battle rap, that's a good, good initiative, because then inachemsha bongo literally, ile design ya wako wapi, wako wapi wale kina Diamond walikuwa na rap, bro, kina Rayvanny walikuwa na rap, bro. What happened? You know? Yeah. And if you think about it, hata movement ambayo ilikuwa imetengenezwa kati ya relationships ya rappers across East Africa, bro, it's the Swahili nation, bro.
Kolabo kama tulizokuwa nazipata AY na Prezzo, unaona vile nipe nikupe, ziko wapi?
Imagine. Imagine. That's a good question. Tulifanya collabo Na Mwana FA, tukapiga collabo na J. Sasa na collaborate na the new generation of rappers kama Born Kings, you see.
Hao ni wa Kenya hao.
Z Born Kings ni wa Tanzania.
Oh.
Yes, they're actually the best gospel rappers in Dar es Salaam. But you see, what I like about that, it's not gospel. You can't, what is the gospel? You know, perhaps that's a question we need to talk about.
Yeah.
Is there anything like, can you box an artist just because they found their salvation? Do you then have to box them and tell them from now on you're just a gospel artist?
No, haipaswi kuwa hivyo.
So there's a conversation about religion and how it has been downplayed in different nations across Africa. And what is spirituality for the new generation, the Gen Z?
Umedokeza kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo Khaligraph alivyo ignite, alivyoamsha mazungumzo ya hip hop, rappers kibao kutoka hapa Tanzania wamefunguka. Unaona mtu kama Fresh Like R, watu walikuwa hawamjui kabisa, wanasema huyu ni Mtanzania, mbona ni hatari sana. So wewe unaichukulia kama ni kitu positive, sio?
It's good for it's one, for business, as a businessman, I think it's one of the most genius things that Khaligraph has done for his brand, especially in Tanzania.
Yeah.
And then it's a good avenue for Tanzanian rappers to also get established in Kenya. 'Cause hata leo nikitoka kwa birthday yangu asubuhi, nimetoka asubuhi na drive back to hizi sides za mtaani. Na nasikia ngoma ya Rosa Ree inachezwa kwa gari ya mjama fulani, dogo fulani anapita na gari anacheza hiyo full blast.
Oh. Mtaani, barabarani.
Yani imagine. It's good for the game, bro, but then it has to be guided so that the OGs need to guide it so that it's not miscommunicated.
Yeah.
It's a sport, ni kama UFC. Watu unaona wanapigana, wanatoa na damu, lakini hawachukiani.
Watakumbatiana, maisha yanaendelea.
Ndio hiyo sasa. Battle, inaitwa battle.
Nahisi kwa hapa Tanzania wameichukulia kama chuki vile, wakati nadhani lengo la Khali halikuwa katika hivyo, hasa kwenye diss track yake. Naona kidogo sasa hivi watu wameanza kuelewa kwamba hakuwa na lengo la kutengeneza chuki na kwamba ni amani tu, tushindane na vitu kama hivyo, si ndio?
Hip hop ni culture ya love, bro. Hip hop ni culture ya love, usisahau. Si ndio? Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee. Najua watakuwa na hamu hata kwa conversation hii hapa kusikia visu, kusikia kisu cha Collo, yani tupa bars mbili tatu mpya, inawezekana?
Siwezi kakunyima bars, bro. You know bars are us.
Yeah man, yeah man. Tupe
Wanasema kufanya kazi na Collo imekuwa difficult. Juu wamezoea kumanipulatiwa since wako so religious, mimi na go spiritual. Siwezi compromise, why hallucinate, usi confuse kanisa na uchawi, hii si cult. Nabii akikukemea siku implicate ni the so-called believers wana chase miracles wanazo advertise wakicongregate.
mashairi ya kikubwa zaidi, ya kiimani zaidi, sio?
Mambo imani hapo sasa umenipata.
Yeah.
We are a springboard of revival, bro.
Tutarajie lini sasa ngoma mpya ya Collo? Kuna timeline yoyote?
20th September.
Oh, so next month, September, goma tunapata.
September 20th. 20. Yeah, as we are celebrating Collo at 20.
Miaka 20, miongo miwili, 2 decades, sio mchezo mzee. Na bado uko relevant. Hongera sana mzee kwa ku maintain hadhi yako, your status.
It's all about collaboration, and I say glory be to God.
Nataka utuache na message ya mwisho kwa wote watakaosikiliza hii conversation kutoka kwa kaka mkubwa Collo. Ungependa kuwaambiaje?
Ni muhimu wanaume haswa waweze kupata nafasi ya kuwa vulnerable in front of each other.
Yeah.
Hiyo inasaidia na Kitu inaitwa unyenyekevu. Ukinyenyekea unainuliwa.
Sawa sawa. I hope wameipata vizuri. Collo, mimi niseme asante, imekuwa ni heshima kubwa sana alas kuongea na wewe na subiria mambo mengi mazuri kutoka kwako, na hiyo Septemba ijayo, mwezi ujao tunasubiria ujio wako mpya tena.
Nashukuru na I'm looking forward to it, man. The party don't stop, bro.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.